Mpenzi mtazamaji wa FARAGHA TV, karibu katika FARAGHA TV 254. Asante sana kwa kuzidi kusikiza na kutazama matangazo yetu. Kumbuka kwamba tumekuwa tukikuletea matukio ya moja kwa moja kutoka katika sehemu za Lamu tangia mashambulizi yalipoanza kunako tarehe 2, hiyo ni Jumapili, ambapo watu 7 waliweza kuuliwa kinyama katika mtaa wa Widho. Tukaenda hadi sehemu za Bobo ambapo mtu mmoja aliweza kuuawa, alafu nyumba nazo zikaweza kuchomwa na mali kuharibiwa. Mpenzi mtazamaji, ni vyema nikufahamisha kwamba tumekuwa katika mizizi ya kujaribu kutafuta kujua kiini ni kipi cha mashambulizi ambayo yamekuwa yakiendelea, huku mashambulizi haya yakihusishwa na kundi lile la Al-Shabaab.
Kuhusu shida ya mashamba, na kuna watu walienda kotini ili kuzuia mashamba sigawanywe.
Wana Al-Shabaab hawajaweza kujitokeza wazi wazi na kuweza kusema kwamba ni wao wanaotekeleza mashambulizi katika sehemu za Lamu.
Na sasa mwito wetu kama wakazi wa huku, tunaomba hao watu walienda kotini kuzuia mashamba sigawanywe, waende wawithdraw hiyo kesi ili ndio tupate gawanyiwe mashamba, sababu shida kubwa ambayo inasumbua watu wa huku usalama mashamba.
Lakini katika pitapita zetu, mpenzi mtazamaji, tumeweza kupatana na watu wakitoa hisia mbalimbali baada ya video kuibuka, video ambayo imezua maswali mengi sana, na ni video ya mmoja kati ya viongozi ama wale wawaniaji wa nafasi za kisiasa katika sehemu za Lamu, huku akizungumzia masuala tofauti tofauti.
Hata wale magaidi waliingia juzi, hizo siku ambazo sikuwa wameingia, walikuwa wanadaisha watu watoke kwa sababu ya mashamba yao mashamba.
Na katika mazungumzo yake ambayo sasa yako katika kitengo cha upelelezi huku yakichunguzwa, akionekana kwamba serikali iko ange katika kumchunguza kutokana na matamshi yake ambayo yanaonekana kueneza chuki katika kaunti ya Lamu, akizungumza ya kwamba uongozi wa Lamu anaomba kwamba uachiwe wenyewe, akisema kwamba kaunti yenyewe ina wenyewe.
Na sisi kama wakazi wa huku tumekaa miaka mingi, zaidi ya miaka 10.
Na ikumbuke kwamba katiba ya nchi hii iko wazi kwamba Mkenya yeyote anaweza kuishi katika sehemu zozote, na hivyo basi uchunguzi unafanywa na imeandikwa kwamba huyu kiongozi aweze kufikishwa mahakamani, aweze kuhojiwa, iweze kupelelezwa na kujulikana. Ni matamshi ambayo aliyatoa tarehe 9 Disemba, na ni siku chache tu baadaye ambapo tunaona mashambulizi yakitokea.
Haya ninayokuambia yako bila moja,
Hivyo watu wengi wanahusisha mashambulizi haya moja kwa moja na matamshi haya ya Abubakar Amana.
basi kuja kuwahonga pesa watu kupiga kura ili wapate kupiga viti.
Na ninataka mpenzi mtazamaji nikuwekee video hii ni uweze kuiona, manake tumeweza kuchunguza na tukaweza kupata video hii na kanda ambayo imerekodiwa na ambayo sasa inachunguzwa.
Hiyo imefahamika wazi. Watu wamekuja hapa siku ya kura, wametuambia kuhonga pesa, sisi
Nataka uitazame na usikize mazungumzo haya kwa makini.
pesa
Haya, jiunge nami mtazamaji.
ndio mpaka tukakikosa kiti cha bunge leo hatunacho. Tangu mbili tumenyang'anywa kiti chetu cha bunge hapa cha yoyote. Maana yake watu wanakuja kwa wingi na lazima sisi tujitahidi na tung'ang'ane kushika kama alivyosema mheshimiwa, tuwape nafasi civil society, tuwape nafasi watu wa misikiti, wahakikishe kwamba tumesimamisha kiongozi anayefaa na kiongozi wetu. Hata tuseme wazi, hakuna haja ya kukandana kandana wala kufitana fitana. Kenya ina mikoa 8. Kenya ina mikoa na ina kaunti 40 na kila mtu anajua kwao ni wapi. Katika hayo hizi kaunti mikoa 8 zajulikana wenyewe ni kina nani, mkoa huno ni wa kina nani, mkoa huno ni wa kina nani. Na hata hizi kaunti, sisi pwani tuna kaunti 6, lakini kila kaunti inajulikana, hii ni Tana River, ni wenyewe ni wa Tana River, ni wa Orma, ni wa Pokomo. Hii ni ya Kilifi, wenyewe ni wa Giriama, wenyewe ni Mijikenda. Hii ni ya Mombasa, wenyewe ni Waswahili na Waarabu wa Mombasa. Hii ni ya Lamu, kuna wenyewe. Kwa nini wasiatoe wenyewe uongozi? Wewe umekuja, tunakukaribisha kwa mikono miwili. Lima, fanya biashara, uza, nunua, lakini uongozi tafadhali. Uongozi tafadhali. Haki ya uongozi ndio. Utaniambia bwana, sharia au katiba imesema mtu Kenya aweza kusimama popote. Naam, lakini chunga na heshima ya watu wa pale. Mbona unakuja wewe kuwanyang'anya wenyewe uongozi? Watu wamekupokea kwa heshima na adabu, wamekuheshimu, umepewa kama mheshimiwa alivyosema huko nyuma. Tulikuwa tunawapa na nafasi vice chairman wa Lamu County Council zote tukimtoa kutoka Mpeketoni. Leo wao wanajiunda kwamba wao watukue viti vya Lamu. Sasa imekuwa Lamu, mimi sorry kusema hivyo, imekuwa kama ni county ya Central Province. That is wrong. Hii ni Coast Province. Sasa Lamu imegeuka imekuwa ni Central Province County.